Rais wa China Xi Jinping kuzuru Urusi kwa mara ya kwanza tangu uvamizi wa Ukraine. Shinikizo la zidi kwa Rais Macron baada ya kuidhinisha mageuzi tata ya pensheni nchini Ufaransa. Na Marekani yatangaza msaada wa kifedha kwa kanda ya Sahel wakati wa ziara ya Blinken nchini Niger. Habari kamili. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anakabiliwa na shinikizo la maandamano kwa kuchukua uamuzi unaotajwa kuwa usio wa kidemokrasia baada ya kuidhinisha mageuzi tata ya pensheni bila ya kura ya bunge. Kwa kutumia mamlaka maalum ya kikatiba kupitisha sheria bila ya kura bungeni iliashiria kukiri kuwa serikali haina wingi wa kura katika uamuzi wa kuongeza umri wa kustaafu kutoka miaka 62 hadi 64, mabadiliko ambayo yamekumbwa na upinzani mkali kote nchini humo. Baraza la Senate liliidhinisha mswada huo mapema jana, lakini kusitasita kwa wabunge wa upinzani wenye siasa za mrengo wa kulia kumuunga mkono Macron kulimaanisha kuwa serikali ingeshindwa kuupitisha mswada huo bungeni. Usafiri wa treni, masomo shuleni, huduma za umma na bandarini tangu Januari zimeathirika na migomo ya kupinga mageuzi hayo, wakati kukiwa na maandamano makubwa kabisa kuwahi kushuhudiwa katika miongo mingi. Beijing. Rais wa China Xi Jinping atazuru Urusi wiki ijayo, ikiwa ni ziara yake ya kwanza mjini Moscow katika kipindi cha karibu miaka 4. Wizara ya mambo ya kigeni ya China imesema kufuatia mwaliko wa rais wa Urusi Vladimir Putin, Jinping atazuru Urusi kuanzia Jumatatu Machi 20 hadi 22. Kremlin imesema viongozi hao watajadili ushirikiano wa kimkakati na kisha kusaini nyaraka muhimu za uhusiano wa pande mbili. Ziara hiyo inajiri mwaka mmoja baada ya Moscow kuivamia nchi jirani Ukraine. China inajiweka kuwa nchi isiyoegemea upande wowote katika mzozo huo, lakini msimamo wake umekosolewa na baadhi ya viongozi wa Magharibi kama unaokosa uhalali.